Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa usalli wa usallimu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ayuha al-ikhwa, darsa yetu ya leo tutatafsiri Suratul Bayyina. Suratul Bayyina ambayo katika majina yake vile vile inaitwa Lam Yakun, katika majina yake inaitwa pia Al-Munfakina, katika majina yake inaitwa Al-Qayyima, inaitwa Al-Bariya. Yote haya ni majina ya sura hii tukufu, na jina ambalo ni mashuhuri kwetu sisi tunaijua kwa jina Al-Bayyina, Suratu Al-Bayyina. Suratul Bayyina ni sura ambayo wanavyuoni wamekhtalifiana kuhusu kuteremshwa kwake. Ni sura iliyoteremshwa Makka au ni sura iliyoteremshwa Madina? Katika misahafu yetu tunayoisoma sisi tunapata imeandikwa kwamba ni katika sura iliyoteremshwa Makka. Kwa hivyo kuna jumla wanavyuoni wanaosema kwamba sura hii ni sura Makia, ni sura iliyoteremshwa Makka. Lakini pia vile vile kunao baadhi ya wanavyuoni akiwemo Ibn Kathir rahimahullah na wengineo kwamba sura hii, wakisema kwamba sura hii ni sura iliyoteremshwa Madina, na hoja yao kubwa na ni hoja yenye nguvu kwamba sura hii imezungumzia Ahlul Kitab, na sura ambazo zimezungumzia Ahlul Kitab ni katika maudhu ambazo ziliteremshwa Madina. Kwa hivyo katika Suratul Bayyina kunayo kumetajwa habari za Ahlul Kitab, ndio maana Ibn Kathir na wanavyuoni wengine wakaichukulia sura hii ni katika sura zilizoteremshwa Madina. Lakini ala kuli hal, iwe iliteremshwa Makka iwe iliteremshwa Madina, sisi kulingana na ile ambayo ni mashuhuri kwetu sisi ni sura iliyoteremshwa Makka. Makusudio makubwa ya sura hii ni taubihu ahli kitab, kuwakejeli ahlul kitab na wale mushrikini, kuwakejeli ahlul kitab na mushrikin kwamba wameshikilia msimamo wao wa ukafiri. Ahlul kitab na wale wanaoabudu masanamu wameshikilia misimamo yao kubaki katika ukafiri. Min ba'di ma tabayyana lahumul huda, baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewabainishia wazi wazi, amewabainishia haki wazi wazi, ubainifu ambao hauhitaji tena mtu kuwa na shaka ndani yake. Kwa hivyo sura hii ikaja Allah akaiteremsha kwa njia ya kuwakejeli hawa kwa sababu ya kuikataa haki hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla hatujaingia kuitafsiri sura hii, ningependa nitaje kisa kifupi cha sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alipata fadhila kubwa kupitia kwa sura hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa sura hii alimwendea sahaba huyu, naye ni Ubay bin Ka'b. Ubay bin Ka'b, Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, inna Allaha amarani an uqri'aka hadhihi sura, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameniamrisha mimi nikufundishe sura hii, nikusomee Sura hii kwa njia ya kutufundisha. Ubay bin Ka'b akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani mimi dhukirtu thamma ya Rasulullah, yani mimi nilitajwa hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alinitaja kwa jina kukwambia wewe uje unifundishe mimi sura hii? Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia Ubay, naam, Mwenyezi Mungu ameniamrisha na amekutaja kwa jina nije nikufundishe wewe sura hii. Ubay bin Ka'b kwa ile furaha na kuhisi ile sharaf aliyoipata kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa Allah amemtaja mpaka kwa jina lake, kumwambia mtume wake alayhi salatu wassalam aende akamfundishe Ubay sura hii, mpaka Ubay akalia kilio cha furaha kwa sababu ya kuona ile fadhila ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina, hawakuwa wale waliomkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala min ahli alkitab, katika ahli alkitab. Ahli alkitab ni Mayahudi, ni wale waliopewa kitabu, na makusudio yake ni Mayahudi na Manaswara. Sasa hawakuwa hawa Mayahudi na Manaswara wal mushrikina, na wale waliomshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waliomshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala waliokusudiwa hapa ni wale ambao wanaabudu masanamu. Sasa hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja makafiri aina tatu: Ahlul Kitab ambao ni Mayahudi na Manasara, kisha na mushrikin ambao ni wale wanaoabudu masanamu. Sasa makafiri aina zote tatu hizi hawakuwa ni munfakina, ni wenye kuacha dini yao, ni wenye kuacha ule ukafiri wao, hatta ta'tiyahumul bayyina, mpaka ije bayana, bayana yenye kuwawekea wazi. Bayana iliyokusudiwa hapa kama Allah atakavyotutajia mbele ya aya inayofuatia ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile ni Qur'ani aliyoteremshiwa Mtume alaihi salatu wassalam. Allah anasema akitubainishia ile baina, akitutajia ile bayana aliyozungumza katika aya hii ya kwanza, asema rasulun min Allah. Hiyo bayana ni mtume anayetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliyetumilizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, rasulun min Allah. Kwa hivyo katika aya hii itatuonyesha kwamba hiyo bayana ni mtume na vile vile ni Qur'ani aliyoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala akitaja hiyo bayana kuwa ni rasulun min Allah, ni mtume aliyetumilizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alayhi salatu wassalam ni bayana tosha, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam yeye mwenyewe alikuwa hafanani na watu wengine wa kawaida, kwa akili yake alayhi salatu wassalam na kwa tabia yake alayhi salatu wassalam. Akili yake akiwa mdogo Mtume alayhi salatu wassalam afanya mambo ambayo yawashangaza wale waliokomaa kiakili. Nafikiri tunakumbuka katika lile tukio la kuregeshwa Hajarul Aswad wakati walipokuwa wanafanya tajdidu binai al-Kaaba, wanajenga al-Kaaba upya, wanataka kuregesha Hajarul Aswad mahala pake. Wamekosana watu wanakaribia kutoana roho, kwa sababu kila mmoja ataka kuliregesha yeye, ataka kabila lake au ukoo wake kuliregesha jiwe lile mahala pake. Mtume alayhi salatu wassalam akiwa wakati huo Hajakomaa lakini ni mdogo, lakini akili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ameijalia ni akili iliyokomaa kushinda waliokomaa. Mtume alayhi salatu wassalam akaleta maamuzi, akaleta bayana kwamba watu wafanye hivi, akachagua katika kila kabila, akachagua kiongozi, wakawa ni wenye kulibeba jiwe lile na kuliregesha, na wote wakafurahia uamuzi huu uliotolewa na Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam yeye mwenyewe ni bayana tosha, kwanza kupitia kwa akili yake, vile vile kupitia kwa tabia yake alayhi salatu wassalam. Kulikuweko na baadhi ya watu hata wakati wa ujahilia wakiwa wanasifika kwa tabia njema, lakini tabia njema ya Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa si tabia njema ya kawaida. Allah anamsifu mtume wake alayhi salatu wassalam, wa innaka la ala khuluqin adhim. Hakumsifu la ala khuluqin peke yake, wewe mtume, wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam uko katika tabia ya hali ya juu, si tabia njema, iko katika tabia njema ya hali ya juu. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam ni bayana tosha, rasulun min Allah. Bayana nyingine, yatlu suhufan mutahhara, mtume ambaye anawasomea suhufan mutahhara. Suhufan mutahhara ni hii Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala mutahhara bimaana mahfudhatun min qurbani shaitan, kitabu hiki ambacho kimehifadhiwa na kukurubiwa na shaitani. Mutahhara, Allah anasema la yamassuhu illa almutahharun, hakibebi kitabu hiki ama hakigusi kitabu hiki isipokuwa wale waliotahara. Suhufan mutahhara, kitabu hiki kimetoharishwa, kimetakaswa min albatil walkadhib, hakuna batil ndani yake, hakuna urongo ndani yake. Yote yaliyomo yanayopatikana ndani ya kitabu hiki ni ya haki, wala hapana shaka ndani yake, wala hapana shaka katika jambo hili. Kwa hivyo rasulun min Allah ni bayana, rasulun min Allah yatlu suhufan, tilawatuhu lisuhuf, kule kuwasomea Mtume alayhi salatu wassalam yale yaliyomo katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala aliyoteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, pia vile vile nayo ni katika bayana aliyopewa Mtume, aliyoteremshiwa Mtume alayhi salatu wassalam. Fiha kutubun qayyima, ndani ya bayana hii sasa nakusudia Qur'an, ndani ya kitabu hiki cha Qur'ani kutubun qayyima, yani yaliyoandikwa ndani ya kitabu hiki ni mambo ambayo ni qayyima, yale yanayopatikana ndani ya kitabu hiki ni mambo yaliyosimama sawa sawa, yaliyonyoka sawa sawa, kama anavyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Kahf, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman. Kitabu hiki ni qayyiman, kimenyooka sawa sawa, mambo yake yamenyooka sawa sawa. Ahkam zinazopatikana ndani ya kitabu hiki ni ahkam zilizonyoka sawa sawa, hazina kupinda huku na huku wala hivi. Fiha kutubun qayyim. Kwa hivyo ahkamu hizi au yaliyoandikwa ambayo ni mambo yaliyonyoka sawa sawa, tahdi ila alhaqi wa ila siratin mustaqim. Mambo haya yanamuongoza mwanadamu kwenye haki na yanamuongoza mwanadamu katika njia iliyonyoka sawa sawa. Allah subhanahu wa ta'ala ameleta bayana hii waziwazi, amefanya mambo haya waziwazi, liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina.
Yule atakayeangamia aangamie hali ya kuwa ameangamia katika ubainifu, na yule ambaye atahuika awe atahuika katika ubainifu wa haki hii aliyoteremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama tafarraqa alladhina utul kitab, hawakufarikiana au hawakutofautiana wakawa makundi makundi. Utul kitab, wale waliopewa kitabu. Waliopewa kitabu ni nani? Alyahud wa Nasara, katika Mayahudi na Manasara. Hawakufarikiana makafiri hawa illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, isipokuwa baada ya kujiliwa na bayina, baada ya kuja ule ubainifu, baada ya kuja bayana. Na bayana tumesema ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile bayana ni nani? Ni nini? Ni kitabu alichoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, alioteremshia Mtume alayhi salatu wassalam, nayo ni Al-Qur'an. Sasa Ahlul Kitab, kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ni sababu ya wao kuwa mtafaruku. Kabla ya kuja Mtume alayhi salatu wassalam walikuwa ni kitu kimoja, walikuwa wako pamoja, hawana mtafaruku. Lakini kuja kitabu hiki, kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaanza kuwa na mtafaruku, na hii ni adhabu ambayo anawapa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa watu wako katika batil, wako kitu kimoja, leo imewajia bayana, imekuja haki, wakaiona haki waziwazi. Ikiwa watakataa kuifuata ile haki na kwenye ile batili waliomo ndani, Allah subhanahu wa ta'ala anawajalia na wao pia hawawi kitu kimoja, wanakuwa ni watu wenye kugombana wao kwa wao kila wakati. Allah anasema akitutahadharisha kuwa na mtafaruku baada ya kubainikiwa na haki. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala takunu kalladhina tafarraqu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, musiwe kama wale waliotafarikiana, waliofarikana, min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, baada ya kujiwa na bayana, baada ya kuletewa haki. Wa ulaika lahum adhabun adhim, watu watakaokuwa hivyo watakuwa na adhabun adhim, adhabu kubwa kesho yaum alqiyama. Sasa ahlul kitab ilipokuja bayana, kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani aliyoteremshiwa Mtume alaihi salatu wassalam, walitafarikiana makundi mengi mno. Mayahudi walitofautiana makundi 71, Manaswara wakaja wakatofautiana makundi 72 kama anavyosimulia Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema inna alyahuda ikhtalafu ala 71 firqa, hakika Mayahudi walitofautiana katika makundi 71 baada ya kujiwa na haki wakatofautiana makundi 71. Na Manasara, Mtume alayhi salatu wassalam asema Manasara ikhtalafu ala 72 firqa, na wao wakaja wakatofautiana makundi 72. Kisha akasema Mtume alayhi salatu wassalam, wasataftariqu hadhihi al-umma, na umma huu ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam utakuja kutofautiana Ala 73 firqa, utakuja kutofautiana makundi 73. Kwa nini? Kwa sababu ya kuikataa haki. Watu wanapoikataa haki, na wao pia kwenye ile batili yao watakuwa makundi makundi, watakuwa tofauti. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, kulluha fi nar, makundi yote haya yataenda motoni kesho ya Kiyama, illa wahida, isipokuwa kundi moja tu ndio litaingia peponi. Mtume akauliza ni kundi gani? Akasema ma ana alaihi wa ashabi, wale ambao watakuwa kwa yale ambao mimi nimo ndani yake na masahaba wangu, yani watafuata ule mwenendo ambao mimi nimeshikamana nao na ule mwenendo ambao wameshikamana nao masahaba wangu ridwanullahi ta'ala alayhi. Wama umiru, na hawa ahlul kitab, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa kwenye zile vitabu vyao, kwenye Taurat na kwenye Injili, si kwamba wametofautiana kwamba ni amri pengine zipo kwenye vile vitabu vyao, la. Allah anasema wama umiru, kwenye vile vitabu vyao pia vile vile hawakuamrishwa illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, isipokuwa waliamrishwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tena wamwabudu mukhlisina lahu ddin, wamwabudu kwa ikhlas, wamtakasie Allah subhanahu wa ta'ala ibada peke yake, wasichanganye kwenye ibada zao kuchanganya na shirki. Lakini ahlul kitab wakaja wakachanganya kwenye ibada zao, wakachanganya na shirki. Mayahudi wakaja wakasema Uzairu ibnullah, wakamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wakasema Uzair ni mwana wa Mungu. Na Manasara nao wakamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wakasema Isa ibnullah, wakasema Isa ni mwana wa Mungu, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala analikataa vikali jambo hilo kwa kusema wama umiru, kwenye hivyo vitabu vyao hawakuamrishwa illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, wakimtakasia yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake kumtakasia dini. Tena hunafa, hunafa bimaana wakijiweka mbali na dini nyingine zozote, mailina ila lislam, wakijiweka mbali, wakijitenga na dini nyingine zozote, washikamane na Uislamu. Kwa hivyo hakuna dini ya Kiyahudi wala hakuna dini ya Kinasara. Isa alayhi salam kana musliman, Isa alikuwa ni Muislamu. Musa alayhi salam vile vile alikuwa ni Muislamu, na mitume wote walikuwa ni Waislamu. Hakuna mtume ambaye alikuwa yuko katika dini nyingine, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Hunafa pia vile vile inamaanisha kwamba wajiweke mbali na shirki na washikamane na tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zao. Kisha wayuqimu salat, na vile vile waisimamishe swala, wayutu zakat, na watoe zaka. Allah akataja ibada hizi mbili. Kwa nini? As-sala, iqamatu as-sala ni ahabu al-ibadat al-badaniya, swala ni katika ibada za kimwili zinazopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha wazakat, wayuqimu sala wa yutu zakat, na watoe zaka. Kwa nini zaka? Kwa sababu zaka ni kutekeleza huququl insan, kutekeleza zile haki za waja, kuwafanyia ihsan waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wameamrishwa waisimamishe swala, waitekeleze hii haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha vile vile Wawafanyie ihsan waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao wana udhaifu, ambao katika riziki zao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa kwa uchache. Kwa hivyo hayo ndio walioamrishwa, illa liya'budu Allah mukhlisina lahu dina hunafa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyim. Hiyo ndio dini iliyosimama sawasawa, iliyonyoka sawasawa. Maada dhalika, ile ambayo si mambo haya, haikuwafikiana na haya, itakuwa si dinul qayyim, itakuwa ni dini yenye kona kona, lakini si dini ambayo imesimama sawasawa, hii dini aliyoiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannam, kwa sababu ya kuikataa kwao haki wakawa watakuwa makundi tofauti. Allah anasema na wao, innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru Allah subhanahu wa ta'ala, min ahli alkitab, katika ahli alkitab Mayahudi na Manasara, wal mushrikin, na wale wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wanaoabudu masanamu, fi nari jahannam, kesho yaumul qiyama makao yao, sehemu yao watakaopewa ni naru jahannam, wataingizwa katika moto wa jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii amewatanguliza ahlul kitab, na vile vile katika aya ya kwanza ametanguliza ahlul kitab. Kwa nini atangulize ahlul kitab? Kwa sababu wao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewateremshia kitabu, wanayajua, walikuwa wayajua yale ambayo kabla hayajatokea walikuwa wametajiwa katika vitabu vyao. Walikuwa wanajua kwamba atakuja mtume sallallahu alaihi, atakuja mtume wa mwisho ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mambo haya walikuwa wanayafahamu na wanajua, na yalikuwa yamo kwenye vitabu vyao katika Taurat na katika Injili. Wao walikuwa wanayajua mambo haya. Wakanu, Allah anasema subhanahu wa ta'ala, wakanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru, walikuwa kabla ya kutumilizwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yastaftihuna ala alladhina kafaru, walikuwa wakiwaambia wale waliokufuru, wale waliokufuru Allah subhanahu wa ta'ala katika mushrikin kwamba atakuja mtume ambaye anaitwa Muhammad, na mtume huyo atakuja kuwapiga nyinyi vita, na sisi tutakuwa pamoja na mtume huyu tukiwapiga nyinyi vita. Lakini Allah anasema falamma jaahum ma arafu, walipowajilia wao yale walioyajua katika kitabu chao, yani walioyajua katika kitabu chao ni kuhusu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuhusu Qur'ani ambayo ataletewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa yalipowajia haya ambayo walikuwa tayari wao washayajua katika vitabu vyao, kafaru bihi, waliyakufuru, waliyapinga, kuyapinga vikali. Fala'natullahi ala alkafirin, laana ya Allah subhanahu wa ta'ala itawateremkia makafiri. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala katika kutaja makafiri kuwa wataingia makao yao ni motoni, akaanza mwanzo na ahlul kitab, kwa sababu wao walikuwa wanajua yale ambayo baadaye walikuja kuyapinga. Innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha, tena katika moto wa jahannam watakaa milele ndani ya moto huo. Ulaika hum sharrul bariya, hao ni sharrul bariya, sharrul khaliqa, ni viumbe waovu. Ahlul kitab.
Na mushrikin Allah anawaita sharrul bariya, ni viumbe waovu. Kwa upande mwingine Allah anasema innal ladhina amanu, hakika wale walioamini wakaamini baada ya kujiliwa na bayina, baada ya kujiliwa na ile bayana, baada ya kujiliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwamini Mtume alaihi salatu wassalam, wakaiamini Qur'ani, tena waamilu salihat, na wakafanya matendo mema. Matendo mema ni yale walioamrishwa kuyafanya na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Matendo mema ni yale yaliyofundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyomo katika kitabu hiki cha Qur'an. Ulaika hum khairul bariya, watu hawa ni khairul bariya, ni viumbe bora, ni viumbe bora. Kwa nini? Kwa sababu wao walimwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na wakamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa. Aya hii Allah aliposema khairul bariya, ni bora wa viumbe, Abu Huraira radhiallahu anhu pamoja na wengineo katika wanavyoni wanatolea ushuhuda aya hii kuwa wanaomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa na wakafanya matendo mema ni bora hata kuliko baadhi ya malaika. Wakastadili na aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema ulaika hum khairu albariya, na kuna maneno marefu ya kubainisha ule ubora wao ni ubora kinamna gani. Ukienda kwenye vitabu utayapata kwa kikamilifu. Innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya jazaohum inda rabbihim jannatu adni, malipo yao kwa Mola wao kesho ya Kiyama ni jannatu adni. Jannatu adni yani ni mabustani au ni pepo ambayo ni yenye kubaki milele, watabaki kwenye pepo hiyo milele. Adn, adn bimaana ni mahala ambapo watakuwa na makao, watakuwa na makazi, sio kwamba mtu anakaa mara kisha baadaye ahamishwe, aambiwe sasa nyinyi tokeni hapa muende sehemu nyingine. La, pale mtu alipowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala atabaki pale pale, ndipo mahala pake, atabaki pale milele. Jazaohum inda rabbihim jannatu adn tajri min tahtiha al-anhar, kwenye mabustani hayo tajri min tahtiha al-anhar, yanapita chini ya mabustani hayo al-anhar, mito, si mto, ni mito. Anharun mathalu aljannati allati u'ida almuttaquna fiha anharun min ma'in ghairi asin, pepo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi kuwapa wale wacha Mungu. Ndani ya pepo hiyo kuna mito min ma'in ghairi asin, mito ya maji yaliyokuwa maji masafi mno. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'mu, kisha vile vile watakuwa chini ya mabustani hayo wana mito yanayotokamana na maziwa. Wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, pia vile vile kutakuwa inapita kwenye mabustani hayo mito ya pombe ambayo ni ladhatin lisharibin, ni ladha kwa yule atakayekwenda kunywa pombe lile, si pombe kama ile la duniani ambalo mtu akinywa lenyewe halina ladha na kisha linamsababisha mtu kuumwa na kichwa au kulewa. Lakini hili ni pombe ambalo halina harufu mbaya, lenye ladha nzuri na ambalo halileweshi. Wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa, pia vile vile chini ya mabustani haya kutakuwa na mito min asalin musaffa, kutokamana na asali iliyokuwa safi kabisa. Tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada, Kisha kwenye makao hayo, kwenye mabustani hayo watakaa milele na milele, hakuna mwisho. Radiyallahu anhum, Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia. Amewaridhia kwa nini? Kwa yale walioyafanya hapa duniani, kwa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kwa kufanya matendo mema yale aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kujiepusha na yale aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Radiyallahu anhum. Kisha waradu anhu, na wao pia hawa waumini ambao watakuwa wako kwenye mabustani haya, na wao radhu anhu, watakuwa watamridhia Mola wao subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa zile fadhila na neema nyingi ambazo watapewa kesho ya Kiyama. Wataridhika kwa sababu hazilingani hata kidogo na zile amali ambazo wamezifanya hapa ulimwenguni. Wamefanya amali kwa juhudi, kwa bidii, lakini amali zenyewe hazilingani na yale malipo ambayo watakwenda kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika liman khashiya rabba, na malipo hayo atakwenda kuyapata kesho ya Kiyama ni yule ambaye khashiya rabbahu, ni yule aliyemwogopa Mola wake subhanahu wa ta'ala, kwa kujiweka mbali na kujiepusha na maasi yale aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya yale aliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote tuwe ni wale watakaoingizwa katika pepo hizi kesho yaum al-qiyama. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.